Za dunia zikupite kuliko jehanamu. Heri warembo wa dunia wakupite kuliko jehanamu. Heri anasa za dunia zikupite kuliko jehanamu. Heri utajiri wa dunia ukupite kuliko jehanamu. Heri wazuri wa dunia wakupite kuliko jehanamu.
Shalom, shalom, amani iwe pamoja nanyi. Na wasalimu katika jina la Yeshua ali hai. Apewe sifa Mwokozi. Sekai Masihi. Ashukuriwe Mungu aliyetupa mwanga mpya, neema mpya, nuru mpya, utakatifu mpya. Hale Masia, glory Masia. Aimidiwe Kristo auokoaye ulimwengu na dhambi zake, kwa kuwa yeye ndiye aliyekusudiwa kuwaokoa mataifa mbali na dhambi zao. Kila azitendaye dhambi imempasa kujikana mwenyewe na kujitwika msalaba wa Kristo, ili Kristo apate kumbadilisha, Kristo apate kumrehemu. Maana siku za mwisho zimefika, asema Bwana wa majeshi, nazo hizo siku ni za kutisha, ni za hatari. Wale walio wenye imani watasimama, lakini wale ambao hawajitoi kwa Mungu 100% hawawezi kusimama. Hizo ndizo siku ambazo manabii walizichungulia nao wakazichukia, lakini walitamani kuishi siku hata moja ya mwana wa Adamu ambayo wewe ndo unaishi, ili wapate kuziona ishara na miujiza, wapate kumwona Mungu katika mwili akitenda kazi zake na kuvuta ulimwengu wote kwake. Haleluya, glory Masia. Kwa yeye aliyejipa moyo mkuu akamfata Mungu. Ukitaka kuokoka vizuri, jambo ambalo unahitajika kulifanya ni hili: jitwike imani yako, ukaudharau ulimwengu, ukavione vyote kama mavi na kinyezi, kisha uone Mungu kuwa ndiye kimbilio la pekee. Amtegemeaye Mungu ni kama mlima Sinai, hatatetemeshwa nyakati zote na kila majira. Yeye alisikiaye neno la mwana wa Adamu na kulitii, yeye amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, na alipojenga kulikuja mafuriko, kulikuja na upepo wa kisulisuli, lakini nyumba ilisimama imara. Majaribu ni kama moto, huwa yanachoma mioyo ya wanadamu, lakini wale walio wavumilivu, moto huanza pia moto huisha. Majaribu yana majira, lakini Mungu hakumjaribu mtu kupita imani yake. Maana imani yako Mungu katika kila jaribu, Mungu hupeana njia ya kutoka. Kwa hiyo jipe moyo mkuu, wala usitazame ulimwengu. Haleluya. Mola glory masi librika trasai masi. Kitabu cha Mithali mlango wa 28 kuanzia mstari wa 14. Maandiko yanasema amebarikiwa mtu ambaye siku zote humcha Bwana, bali yeye afanyaye moyo wake kuwa mgumu huangukia kwenye taabu. Narudia maandiko matakatifu kama Mungu alivyoandika. Amebarikiwa mtu ambaye siku zote humcha Bwana, bali yeye afanyaye moyo wake kuwa mgumu huangukia kwenye taabu. Haleluya. Amebarikiwa. Mungu atakutunza. Mungu atakulinda mbali na dunia. Mungu atakulinda mbali na minyororo ya dhambi. Kweli ya Mungu, kweli ya Mungu itakufungua, ikusafisha na kukuosha katika damu ya msalaba, ambayo ni roho, ambayo ni maneno ya mwana wa Adamu, yanapaswa kukusafisha na kukutoa ndani ya minyororo ya dhambi. Kisha amebarikiwa mtu ambaye siku zote humcha Bwana. Uchaji wa Mungu ni nini? Kumcha Mungu kuna mambo mengi ndani ambayo mwanadamu anafanya ili awe amequalify, ili mwanadamu huyo awe kwamba amefuzu kuitwa mcha Mungu. Mcha Mungu ni nani? Mfano wa maandiko matakatifu tunamuona Ayubu. Ayubu ni mcha Mungu. Biblia inasema sijamuona mwenye haki katika dunia yote ila mtumishi wangu ama mjakazi wangu Ayubu. Haleluya. Kwa hiyo kuna maisha ya Ayubu.
Sio kwamba ni maisha mateso. Hata kabla mateso kuja, Ayubu alikuwa, maandiko yanasema Ayubu alikuwa akiweka sadaka ya kuteketezwa kila asubuhi na jioni. Inamaanisha Ayubu alikuwa ni mtu ambaye maisha yake yanaongozwa na Mungu. Mcha Mungu maisha yake huongozwa na Roho Mtakatifu wa mbinguni. Roho Mtakatifu ni Biblia. Lazima maisha yako kukuwe na Biblia. Lakini ukiona maisha yako kuna chembe chembe tu moja ya Biblia, maana we si moto si baridi, Mungu atakutapika utoke ndani ya kinywa chake, maana yeye Mungu hala kaila dhiri masia rikori mamaita. Amebarikiwa mtu ambaye siku zote humcha Bwana. Kwa hiyo chanzo cha baraka sio sadaka. Chanzo cha baraka sio kwenda kwa manabii, sio mafuta ya upako, sio maji, sio anointing oil, sio nini. Baraka hutokana na uchaji wa Mungu. Baraka sio kwamba vitu vya dunia tu. Baraka huanzia ndani ya roho yako. Kuna ile baraka ya amani ambayo wengi wana mali, magari, lakini hawana amani itokayo ndani. Kuna baraka ya upendo. Kuna wengi wanatamani hata upendo. Hana hela, hana kila kitu, lakini hana upendo ndani yake. Kuna ile baraka ya upendo, amani, uvumilivu na kushukuru kwa kila hali, kuridhika. Haleluya. Hola masia rikori mamaita glory masi. Musitazamie vitu vinavyoonekana, bali tazamieni vile visivyoonekana, maana katika hivyo mtapata kusamehewa, na katika hivyo mtapata msamaha wa dhambi. Haleluya, haleluya. Bali yeye afanyaye moyo wake kuwa mgumu huangukia kwenye tabu. Hapa maandiko kwenye Mithali mlango 24 mstari wa 10 na mlango 28 mstari wa 14 inawapa watu wawili. Kuna yule mtu ambaye anamcha Bwana ambaye amebarikiwa, na kuna yule mtu ambaye amefanya moyo wake kuwa mgumu. Haleluya. Moyo kuwa mgumu kwa sababu mahubiri na mambo ambayo Mungu huwa anayatenda yanapita akili na fahamu. Yaani amefanya akili yake kuwa ngumu. Moyo wa kiroho ni akili. Amefanya akili yake kuwa ngumu, haiwezi ikaelewa maneno matakatifu. Akili yake ni dhaifu, imani yake ni ya udhaifu, akili yake ameifanya kuwa ngumu. Ana doubt mambo ya Mungu. Mungu anafanya mambo mengine ya ajabu. Haleluya. Kama nabii Isaya anatembea uchi miaka 2 ili Mungu atimize unabii kwa Israeli, je, unafikiri wewe unajua njia za Mungu? Maandiko yanasema kwamba mawazo yake yamefarakana na mwanadamu kama vile mbingu na nchi vilivyofarakana. Kwa hiyo kubaliana kwamba kuna mambo ambayo Mungu anatenda na asilimia kubwa siyaelewi, lakini napaswa kuyaamini ili niyaelewe. Kwa wewe kumwelewa Mungu, muamini kwanza, utamwelewa. Maana ukimwamini utampa nafasi ya yeye kusafisha akili yako na kusafisha ufahamu wako, kisha atakusaidia kumwelewa. Lakini ukitaka kumwelewa Mungu kutumia elimu ya dunia, hutaelewa. Maana vyote vya dunia vinapita, vyote vya dunia vinakoma. Ni kitambo kidogo dunia inazima, ni kitambo kidogo ulimwengu unaisha. Nyakati za mwisho zimetimia. Woe, woe to the nations. Wale wanadamu bado ambao wanapenda dunia, ninawahurumia, maana hakika nina uhakika hamtaiona mbingu. Nina uhakika mtatumbukia jehanamu. Nina uhakika hutamuona Mungu wako, utatengwa na Mungu wako daima, kwa kuwa dhambi haingii mahali patakatifu. Dhambi ni kila matendo yaliyo nje ya Biblia. Dhambi ni wakati unaishi na haujui Biblia. Nina huzuni hutaingia. Nina huzuni hutaingia. Nina huzuni utakataliwa. Nina huzuni utatupwa sehemu ya malaika waliolaaniwa. Ole wenu, maana mngelijua mateso ya jehanamu, mngelitubu dhambi zenu, mngelisafisha njia zenu, hamungeshikamana na waovu. Mwanangu, kuwa mwenye hekima na busara. Usitazame mtu mwingine ili kuokoka. Uokovu wa kikundi ni uokovu ambao sio wa kweli.
Uokovu wa kweli ni binafsi. Uokovu wa zaidi ya mtu mmoja sio wa kweli. Uokovu ni kila mtu peke yake peke yake. Maana ukiokoka wengi utaona kwamba huyu asipokuja kanisani utasema, "Ah, kumbe kosa kanisani sio tatizo." Lakini mwenyewe you need to have your own principles. You need to have your own rules and regulations. Hallelujah. Inapaswa we mwenyewe uwe na sheria zako. Usimtazame rafiki yako. I tell you. I verily, verily tell you this. Amini nawaambieni, kila mtazamaye rafiki yake ndani ya uokovu hanistahili mimi katika uokovu wangu, wala hawezi akaupokea uokovu wangu. Pokeeni uokovu wangu kama chakula kizuri kitokacho mbinguni, maana mmepewa vyakula vya dunia ambavyo ni vya kitambo kidogo na vitakoma. Maandiko anasema vyote vitapita, lakini neno litasimama pale pale. Wenye dhambi wataungua jehanamu, bali watakatifu watapanda mbinguni. Kitabu cha Malaki kinasema ya kwamba tazama, wale watakatifu watarukaruka kama ndama mazizini. Natamani kuiaga dunia, nikaende nikakae mahali pema patakatifu, pasipo na dhambi wala kuonewa. Kuna rehema za Mungu pale, kuna wema na nuru ya nuru ni mwana kondoo, nuru ya mji mtakatifu. Sioni halisia ya sioni thamani ya maisha haya. Kama uokovu wako bado unaona thamani ya maisha ya dunia, basi kuwa na uhakika hujaokoka, wala wewe siku ya mwisho utaingia pale katika ziwa la moto. Kama unaenda kanisani, lakini lazima uokovu wa kweli huwa unaanza kukupa msukumo ndani yako kwamba hata maisha haya ya dunia yananiharibia muda tu, bora hata Mungu akatokea sehemu yoyote akanitoa nyumbani kwake Sayuni. Uokovu huwa unaingia hivyo. Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Ndipo zile siku za kutisha, asema Bwana majeshi, ombeni isikuwe sabato wala nyakati za baridi, maana hizo siku hazitamhurumia mkubwa wala mdogo. Wote watahukumiwa sawasawa na matendo yao, kila mwenye dhambi jina lake likitajwa, fulani fulani. Naam, kwa nini ulikuwa msherati? Ndipo utainamisha kichwa chako kwa aibu. Kwa nini ulikuwa na imani vuguvugu? Kwa nini ulienda kanisani bila Roho Mtakatifu? Ndipo mtahuzunika, mtalia machozi, ndipo mtashaga meno na kuomboleza. Maandiko anasema kutakuwa na dhiki na mateso, na moshi wa maumivu yao upanda juu milele na milele, wala hakuna yule mtu wa kuwaokoeni, bali uvundo itakuwa sehemu yao, nao watatengwa na ndugu zao, nao giza itawafunika, asema Bwana majeshi. Haya ndiyo maneno ambayo Roho Mtakatifu ayaambia makanisa. Kila anayesikia sauti hii katika sehemu yoyote ya dunia, mrudie Bwana Mungu wako kwa toba, ukatubu dhambi zako. Nitajuaje nimetubu, toba yangu imekubalika? Utajazwa na Roho Mtakatifu, maana akina Petro ni mfano wenu. Petro, Yakobo, Yohana na mitume wengine walitubu dhambi zao, wakamwamini mwana wa Mungu Yeshua wa Nazareth kama ndiye Mungu aliye hai, na hakika ndiye Mungu, maana aliwageukia Mafarisayo akawatazama na kuwaambia kwamba kabla Ibrahimu mimi niko. Yaani anamaanisha katika nyakati za Musa, Mungu aliyesema niko, mimi ni niko ambaye niko, ndiye Mungu aliyevaa mwili. Lakini wanadamu kwa kuwa walipungukiwa na hekima, kwa kuwa walifanya mioyo yao kuwa migumu, nao wanadamu wakaokota mawe, wakataka kumpiga mwana wa Mungu aliye hai, wakataka kumpiga Mungu aliye hai. Nami nakuambia mpendwa, mahali popote ulipo, bora usikuwe yule wa kushika mawe. Bora ujaribu kutafakari Mungu kwa akili zako mwenyewe. Usikumbuke mahubiri ya mhubiri yoyote, bali jaribu kumtafakari Mungu mwenyewe. Kuwa mwenyewe msomaji wa Biblia, maana wahubiri wanatafsiri Biblia kama theology. Haleluya. Bali yeye afanyaye moyo wake kuwa mgumu huangukia kwenye tabu, tabu ya jehanamu. Kabla ya jehanamu, tabu ya maisha haya. Utahangaika, utakosa amani, Utakosa upendo, utakuwa na chuki, utawabeba watu vifuani mwako, kwa sababu umefanya akili yako na moyo wako kuwa mgumu kwa Bwana Mungu wako. Apewe sifa rakadabasika halakainasika lalaidresika. Haleluya! Wakati unaokoka vizuri, Mungu huwa anakupigania, lakini wakati unaokoka vibaya, Mungu hakupiganii. Haleluya, glory masi brisa ilai. Twende katika kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 14. Maandiko nasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya. Maandiko nasema kisasi ni kwa ajili yangu mimi Bwana, niachie. Sasa kwa nini umewabeba watu kifuani pako? Kwa nini umeshindwa kumsamehe mke wako? Kwa nini umeshindwa kumsamehe mme wako? Kwa nini umeshindwa, umebeba watu vifuani mwako? Ni kwa sababu Biblia haitimii kwako. Maana Biblia imekuambia kwamba Bwana atawapigania ninyi, sio kwamba mtapigana. Usitazame adui anayekuwinda, usitazame dhambi zinazokuwinda. Tazama mbele, panguza macho uone mbele, utaona nuru ikiangaza. Ifate nuru kwa gharama zozote. Ifate nuru hata kama ni kwa uhai wako. Ifate nuru hata kama ni kufa njaa barabarani ukitembea kuifikia nuru. Nenda mwanangu, aliyeanguka simama, twende mbinguni. Haleluya. Usitazame wahubiri. Watu wanaweza kuwa ni 1,000, watu 1,000 hawapo vizuri na Bwana Mungu wao, lakini wewe mmoja ukasimama na ukaingia katika ufalme wa mbinguni. Halese pripai karimasika lo rai god la pai kia masia lo drai masi librikadrasai la isa. Uokovu ni wako tu. Mimi ningekuwa natazama wahubiri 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 wahubiri, ningehubiri navyohubiri. Mnaona injili yangu ni mimi niko nayo peke yangu. Haleluya. Lakini ukweli huwa haupo ndani ya watu wengi. Ingekuwa ukweli uko ndani ya watu wengi, basi watakatifu wangekuwa wengi sana kwenye uso wa dunia. Kungekuwa na makanisa yanayojisitiri, wananena kwa lugha zingekuwa zimejaa kote kote, wanafurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hii masaa yakaibadika masia. Lakini kwa kuwa hakuna ukweli wa Mungu ndani ya watu, ndio maana mnaona makanisa ni dhambi ndani yao. Alafu wewe unatarajia injili ya mwenye dhambi ifanane na yako. Hapo utaingia katika uzima wa milele? Ni wazi kwamba hutaingia. Pole kwa kuwa hutaingia, maana kule wanaingia watakatifu walioungama dhambi zao, waliojisafisha kwa ushuhuda wa mwana wa Adamu, waliousikiliza ushuhuda wake. Maana hakuna anishuhudiaye mimi ila Baba. Wale watakaoyasikiza maneno yangu wamemsikiliza Baba, maana Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Maneno niyasemayo sio mimi nayasema kwa shauri langu, bali shauri la Baba. Watakatifu ni watu waliojikana, watu waliodharau dunia na vyote vilivyomo, ni watu waliojitwika imani na kumfata Mungu, ni watu walio tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Maana maandiko yanasema ya kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Haleluya. Sekere masika ondarabasika rakari wa maitikirihisa. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza. Kutoka mlango wa 14 mstari wa 14. Ina maana ya kwamba ukiona Mungu akupiganii, ukiona Mungu akupiganii, basi uwe na uhakika kwamba hujaishi maandiko yake, hujafata sheria zake, Israeli walipoambiwa na Musa, Bwana Mungu amenituma niwatoe niwapeleke nchi ya ahadi, hawakupingana. Ndio maana Mungu alikuwa tayari kuwapigania mpaka kuigawanya bahari. Mungu hatendi mambo makubwa ndani ya maisha yako ni kwa sababu wewe humwamini wala humsikilizi. Unawasikiliza wanadamu ukidhani ni Mungu. Waendao mbinguni sio waliobatizwa kwa maji mengi, maana wanabatizwa wanatoka bado wanaishi dhambi. Waendao mbinguni sio waenda makanisani, maana katika kanisa zao wanatenda dhambi hata mbele ya madhabahu yao. Mkimruhusu mwanamke aliyesuka nywele na mapambo, aliyevaa nguo za kuonyesha maumbile na uchi wake, akiwahubiria, akisifu nanyi mkirudia, ina maana kwamba shetani ni baba yenu, na pia mnatenda dhambi kwa kuruhusu vitu vinajisi mbele ya madhabahu matakatifu. Pengine baba yenu ni mwenye dhambi, ndio maana mnisikilize na kunitii. Mungelikuwa mnanisikiliza na kunitii kama mngelikuwa ninyi mnampenda Mungu, lakini hamumpendi Mungu, ndio maana mmeshindwa kunielewa. Kwa maana upendo wenu ni ubatili, upendo wenu ni unafiki, asema Bwana wa majeshi. Hamwezi mkasikiliza sauti yangu, hamwezi mkayatii maneno yangu, asema Roho Mtakatifu. Haya ndiyo ambayo Roho ayaambia makanisa, kila aliyetenda dhambi na kila atakayetenda dhambi, kuna hukumu ya dhambi inayokuja na itawatesa na kuangamiza. Ole wenu ninyi makanisa, msioungama dhambi zenu, msiofundisha utakatifu na ondoleo la dhambi, msiowafanya watu wakajazwa na Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Ole wenu, sitawapiganieni wakati wa shida yenu, bali nitawakimbieni mimi, nami nitawapeni kisogo. Sitasikiliza maombi yenu, sitazipokea sadaka zenu, maana zaka zenu zimejaa na damu, maana maombi yenu yamejaa na ubatili, mioyo yenu imejaa na chuki na kiburi cha uzima. Nami sitawasikiliza, bali tazama, nitawatupilia mbali, nami nitawaacha muhangaike kwa muda kitambo kidogo, mpaka mtakapojua kwamba, o Israeli, baba yako ni mmoja, Mungu ni mmoja, imani ni moja, ubatizo ni mmoja. Haleluya, sekrimasia. Haleluya. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza. Mbona sijakupigania? Ni kwa sababu wewe huyafuati maagizo yangu. Nani aliye na Roho Mtakatifu ambaye anaweza kusema sijapigana kwa ajili yake? Nimefanya hivyo ili kumtunza mwanangu. Nani anayesikiliza mahubiri yangu naye akaelewa anaweza sema sijapigana kwa ajili yake? Nani anaweza kuinua mkono? Nimepigana kwa ajili yenu ili mpate kuishi kwa amani. Ninawatunza usiku na mchana, ninayakemea mapepo ili muwe na amani ndani ya roho zenu. Ninyi mkaungame dhambi zenu. Kila anayetenda dhambi, acha dhambi leo, kisha ugeuze njia zako. Tenda wema na haki ndani ya mioyo yenu, nanyi mtaishi kwa amani. Maana kila atendaye dhambi, kuna siku pia nawe utatendewa dhambi. Maana dhambi ni kikwazo. Dhambi ni roho zilizo na uwezo wa kufikiri. Dhambi, kimbieni dhambi ninyi wanadamu. Epukeni dhambi zenu. Zimenichukiza, zimenifanya nipo mbali na uso wenu. Nami tazama, nazidi kusonga mbali. Lazima wale watakaonitii na kunifata mimi hakika, mimi Bwana hakika nitaishi pamoja nanyi. Imenipasa niwatunze, imenipasa niwasafishe na kuwatakasa makosa yenu. Imenipasa halekaitimesika, imenipasa niwafanye muwe watakatifu kama mimi. Maana msipoongoka na kufanana kama mimi, hamtaurithi ule ufalme wa mbinguni. Maana ufalme wa mbinguni, tazama, upo pamoja nanyi, na wote wenye mwili watakaoungama makosa yao, mimi nitawasamehe dhambi zao, nami nitawatakasa, nami nitawafanya kuwa huru mbali na dhambi. Sitazikumbuka dhambi zao, bali nitawarehemu, nami nitawarehemu, hakika nitawarehemu.
Sema Bwana wa majeshi, nitawarehemu hakika, sitazikumbuka dhambi zenu, nitawapeni haki yenu, nitawapeni haki yenu, nitawapeni haki yenu, nitawapeni haki yenu, nitawapeni haki yenu. Tazama, msamaha wa dhambi upo mbele zako. Ewe mwanadamu, tazama, yote uyatendao ni kwa ajili ya kuangamia kwa nafsi yako. Ewe mwanadamu, tazama, yote uyawazao ni kwa ajili ya maangamizi ya nafsi yako. Ewe mwanadamu, tazama, moto wa milele umefika. Ewe mwanadamu, tazama, makao ya Yerusalemu yapo kwa ajili yako. Chagua, chagua hivi leo. Tazama, naishuhudia mbingu na nchi hivi leo. Nimekuwekea mbele yako mauti na uzima. Chagua ili, chagua, chagua mwenyewe, chagua mwanadamu, chagua mwenyewe, chagua. Kama ni mauti, basi kuwa na uhakika nitakukataa siku ya hukumu, nami imenipasa nikuondoe mbele ya uso wangu daima. Haleluya! Maandiko anasema, tazama moshi wa maumivu yao hupanda juu vizazi na vizazi, hakuna mwisho. Kama mimi Mungu nisivyokuwa na mwisho na mwanzo, basi jueni mateso hayo hayana mwisho. Ile ni bahari, ulimwengu wa bahari wa moto. Ni kwa sababu hamjapata kufunuliwa habari zangu. Nani aliyesadiki habari zangu katikati yenu? Ole wenu nchi ya uvumi wa mabawa, iliyoko mbali kupita mito ya Kushi, kipenzi cha moyo wangu. Ninyi wanadamu, ninyi mngelijua yaliyo mbele yenu, mngelimkimbilia Bwana Mungu wenu. Maana katika taabu ndipo mtanikumbuka, katika taabu ndipo mtanikumbuka, katika toba. Imenipasa niwalazimishe katika unganiko la mataabu na shida juu yenu, ili muweze kunikumbuka, asema Bwana majeshi. Ni nani sijampigania? Ni nani sijamtakasa? Nani ameomba msamaha kwangu nikakosa kumtakasa? Ni nani ametaka nimshindie vita akasikiliza maneno yangu nikashindwa kumshindia? Mwangalieni Daudi, aliniita wakati wa simba na dubu jangwani, nilimwezesha kuwa simba na dubu. Samsoni alisema, E Bwana Mungu, aliniambia, E Bwana Mungu, nijaze nguvu tena mara moja tu, nilipize kisasi. Nilimjaza akaporomosha orofa lililowaua Wafilisti 3,000. Hale kaimasi, glory masi. Nani ambaye ameniita katikati yenu nikakosa kumpigania? Wewe ndiye ambao nakufunza toba, hausikilizi toba yangu kwa makini. Ungeisikiliza kwa makini, ungeona rehema. Sikiliza maneno yangu ya kujae. Hayo ndiyo Roho Mtakatifu. Hamna Roho Mtakatifu nje yangu, maana mimi ndio Roho yule wa kweli atokaye katika uzima wa milele. Bwana atawapigania kama Israeli walivyoona mkono wangu. Imenipasa nanyi muone mkono wangu katika miujiza na ishara, katika mafundisho yenye nguvu na utakatifu. Ndipo mtaona mkono wangu, ndipo mataifa yatatetemeka, ndipo wafalme watashusha viuno vyao chini, ndipo binti za wafalme watayeyuka na kutoka kwenye viti vyao. Ndipo wataogopa na kusema, kweli hakika tunaye Mungu katika mwili, tuna Mungu ambaye amesimama kwa ajili ya kanisa lake. Kwa nini mnapanga mabaya dhidi ya watakatifu wangu? Imeandikwa, utamweza alemasi alikori masi, haumtamweza Israeli, maana siri yake ni Mungu wake. Hutamuweza Balaamu wewe, hutawaweza watu wangu, maana nilikwisha wabariki. Hosai God masi Krisa prisai. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza. Mna makelele makanisani kwa sababu Bwana hajawapigania ninyi. Mna huzuni ndani ya mioyo yenu, ni kwa sababu Bwana Mungu hajawapigania. Jaribu tu kumwamini Mungu viwango vingine, hata kupigania, hata kusafisha, hata kurehemu, hata kuosha. Bwana Mungu ndiye huyu, Bwana Mungu ndiye yeye, Bwana Mungu ndiye huyo, Bwana Mungu ndiye yeye, Bwana Mungu ndiye yule. Haleluya. Zaburi mlango wa 16 mstari wa 11. Zaburi mlango wa 16 mstari wa 11. Maandiko anasema, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Zaburi mlango wa 16 mstari wa 11. Zaburi mlango wa 16, you can underline your Bible. You can underline your Bible. Hallelujah. Kisha utasoma vitabu hivi. Nasoma maandiko kwa sababu ukifika mahali ukitaka utakuwa ukirudia maandiko ambayo nayafunza. Usiende ndani ya Biblia kama researcher, utatokeza kama Farisayo. Ukienda kama researcher and someone who wants just to prove if the Bible is real, then you are sick of yourself. And I can say, hutamaliza vizuri. Kama uamini Biblia, hata unajiamini we ni mwanadamu ama ni fisi, hata ujielewi kabisa. Kama uamini Biblia una tatizo. Tena na Waislamu ambao ni watoto wa shetani. Zaburi mlango wa 16 mstari wa 11. Maandiko yanasema, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Haleluya. Utanijulisha njia ya uzima. Njia ya uzima anayeijua ni yeye aliyewahi kuipita. Anayejua njia ya uzima ni mwana wa Adamu. Ndio maana Biblia inasema, imeandikwa mahali, mimi ndo naijua njia ya uzima peke yangu, nifateni mimi tutaenda. Maandiko yanasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna ajaye kwangu ila kwa njia yangu. Hakuna ajaye kwangu ila kwa njia yangu, ama hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu. Haleluya! Kwa hiyo njia ya mbinguni ni utakatifu ambao unatoka ndani ya kinywa cha mwana wa Mungu kupitia mahubiri yake. Mwana wa Mungu ndo Mungu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele. Kuna uso wa Mungu na kuna mkono wa Mungu. Watu wengi wanatafuta mkono wa Mungu, na mkono huwezi kupata kama hujapata uso. Ni kwamba mbele za uso wako ziko furaha tele. Yaani kuna furaha nyingi katika mafundisho ya Mungu. Mafundisho ya Mungu lazima yawe yanakujaza furaha, yawe yanakujaza furaha ndani ya moyo wako, yawe yanakufungua kihekima, yawe yanakutakasa, yanakufungua kihekima, yawe yanakusafisha, yanakuosha, yanakusafisha. Hayo ndo mafundisho yenye uzima ndani yake, huwa yanaanza kutia uzima ndani yako polepole. Utanijulisha njia ya uzima, kwa maana lazima ujue njia ya uzima ndo ukaisafiri. Aya masi Lord. Haleluya. Kuna jambo sitalitaja. Haleluya. Utanijulisha njia ya uzima. Ai mole wa glory masi. Utanijulisha njia ya uzima. Lazima ujue njia ya uzima ndo usafiri. Ni wanadamu wengi wataisafiri hiyo njia sana, hata imenishangaza. Utanijulisha. Kwa hiyo Bwana Mungu wako anakujulisha sasa hivi njia ya uzima, na ndo utakatifu ambao huwa unafunzwa kwa kila clip anayoiweka mtandaoni. Mbele za uso wako ziko furaha tele. Kati masia God masia, kati kati masia kari masia. Katika mafundisho ya mwana wa Adamu kuna utakatifu mwingi, Na huo utakatifu, fanya bidii na juhudi ukuingie. Ukisha kuingia, huyo ndo Roho Mtakatifu ambaye ni vigumu kukaa ndani yako. Wacha ule wa kufurikwa. Oh glory masi lebrisaila, huyo ukiomba sana anakuja, lakini huyu wa utakatifu ndo anakupeleka kwenye uzima wa milele. Na huyu ni vigumu, anakuingia polepole, anakusafisha na kusafisha na kusafisha, unakuwa safi kabisa. Kanisa takatifu, bibi harusi asiye na matone ya uchafu, asiyo na matone ya dhambi, kanisa lisilo na mawaa wala makunyanzi. Mbele za uso wako, uso ni kumjua mtu. Ukizidi kumjua Mungu lazima uwe na furaha. Ukiona mahubiri hayakupi furaha ya kumjua Mungu na kuridhika, hayatoki kwa Mungu. Maana Biblia inamzungumziaga Mungu kabisa. Ndio maana inasema mbele za uso wako, yaani katika kumjua Mungu kuna furaha tele. Mbele za uso wa Bwana kuna furaha tele. Kuna furaha tele mbele za uso wa Bwana katika kujifunza, katika kuomba, katika kuabudu. Kwa hiyo ukiona wokovu, you are struggling in salvation, then that salvation does not belong to the Lord God of hosts. Amen. Masi. Ukiona kwamba uokovu wako unakuvurugika, yani uokovu wako ni kung'ang'ana tu, kung'ang'ana tu, vifungo, unafunga, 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 unafunga na omba sana, bali usifunge. Najua kwa nini nakuambia. Mnafunga kupata nini? Na unajua kufunga ama ni kukaa njaa? Unaomba sasa hivi unakaa njaa. Ukifunga ukiumwa na njaa hujafunga vizuri. Hallelujah, glory. Mtu akifunga vizuri anaweza funga hata siku 100, atasikia njaa hiyo siku ya 100 akishafungua, ndio atasikia njaa kali mno. Hallelujah. Lakini kwenye hizi siku, ndio maana Musa alishawahi ingia juu ya mlima akakaa ndani ya wingu la Mungu kwa siku 40 akifunzwa. Hakuwa anakula wala kunywa, lakini Musa alikuwa mwenye afya na nguvu tele. Mwana wa Adamu anakaa siku 40. Hallelujah. Uokovu wa kung'ang'ana hapana. Uokovu unasema mbele za uso wa Bwana Mungu wako kuna furaha tele, kuna uzuri na uhakika wa mbinguni. Ukiona uokovu wako huna uhakika wa kuingia ama kutupwa, you have a big problem. Una shida kubwa, na jichunguze, ikiwezekana anza upya. Na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Katika nguvu, mkono wa kuume ni nguvu. Mkono wa kuume unasimamia fumbo la kumaanisha nguvu. Katika nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu kuna mema ya milele. Mema ya milele yapo ndani ya nguvu, ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, kufurikwa na pia kujazwa. Hizo ni vitu viwili lazima uwe navyo. Lazima ufurikwe na ujazwe ndo uingie mbinguni. Sasa ninyi hapa watu wengi ambao mneni kwa lugha lakini mnanielewa sana, ninyi mko kwenye process, mko kwenye mchakato wa kujazwa, sio kufurikwa. Yaani Mungu ametumia hapa hekima nyingine ya hali ya juu sana. Hii hekima ni kwamba nitawajaza kwanza, alafu nikiwafurika na maintain hiyo ujazo kabisa, hawa wanaenda. Lakini ukifurikwa ndo uanze kujazwa, no, unaweza ukakufuru. Haleluya. Sikiliza maneno ya hekima na ujipe hekima, maana wapumbavu hawatauona uzima wa milele, wala upumbavu ni dhambi. Lakini wenye hekima ya Mungu wataurithi, kwa kuwa wenye hekima ya Mungu wazijua siri za Mungu. Ninyi hamshikamani na mimi, wala hamwezi mkashikamana kwa sababu ya dhambi zenu. Utakatifu haushikamani na dhambi, lakini dhambi zikianza kujifunza utakatifu huwa zinasafishwa. Mwenye dhambi sio mbaya, dhambi zake ndiyo mbaya. Usimchukie ndugu yako kwa sababu hajaokoka. Afadhali sasa ukampe ushuhuda wa Mungu. Usimchukie dada yako kwa sababu hajaokoka, bali piga mbio zako. Mungu akikupa nafasi ya kushuhudia usishuhudie, umshuhudie. Lakini asipokupa usishuhudie, nyamaza na ushuhuda wako, ukasafishe na kuponya roho yako. Maana utakatifu unahitajika wa juu sana, na ni kwa ajili ya wanadamu wakafikie huo utakatifu. Mungu ajali kwamba mamilioni watatupwa jehanamu Anajali ya kwamba nimempata mtakatifu. Hata watu 1000 wakiingia jehanamu, lakini kuna kale kamoja kalikoungama dhambi. Wewe dhambi zako ni za siri. Mbele ya watu unaonekana mwenye hekima na mpole, lakini dhambi zako zimejaa. Nacho kikombe cha Mungu cha hasira kiko kwako. Hata kufunua marinda, hata kufunua siri zako na kuzieka wazi na kukuaibisha. Maana unasema ni mchungaji, lakini una mke nje ya ndoa. Unasema ni mwinjilisti na umesuka nywele, unatumia mapambo. Unasema ni nabii na una kijana ambaye ni boyfriend. Wewe kijana ambaye bado hujaoleka, usiwe na mahusiano kabisa. Ukiwa na mahusiano, kuwa nayo ukijua unaenda kuoleka na mtu huyo, tena iwe kwenye misingi ya kanisa. Lakini pasipo hivyo, nina huzuni, hutaingia mbinguni. Hata uwe unanena kwa lugha, shetani pia ananena kwa lugha. Hamuoni manabii wa uongo wakiwaambia shanderere mandara riba ganda riba zeri? Shetani pia ananena. Njia ni ile ile tu. Tenda utakatifu, kataa tamaa za mwili, ukatae njia za waovu, njia za wenye dhambi usizifate. Mtego hutegwa mbele ya kila ndege, lakini ndege mwenye hekima hatawahi naswa. Haleluya! Unaweza kushambuliwa kama mpira wa kona, lakini Mungu akakutunza. Ukimwona nyani mzee, jua amekwepa mishale mingi. Jikaze na uombe. Inuka uliyelala, tazama tunaenda mbinguni. Ni usiku wa manane, bwana harusi amefika duniani. Tazama farasi yupo kwenye uwanja wa kupuria, naye atapura nafaka na kutoa magugu na kuacha ngano takatifu. Nitapura nafaka, nitatawanya mbuzi watoke katikati ya kondoo wangu watakatifu, nami nitabaki na kondoo wangu waliojikana nafsi zao wenyewe, wakaamua kuufata Mungu kwa uaminifu. Nami imenipasa nikafurahi pamoja nao. Wote wenye mwili, wote watakaoungama toka kwenye taifa lolote, kijiji chochote, nchi yoyote, hujasitirika mbele ya macho yangu. Ninakujua na kukuona. Ukiungama utapata rehema kwangu, nami nitaishi pamoja nao, nami nitakaa pamoja nao, sitazikumbuka dhambi zako. Ninatamani kukuokoa, lakini ukikataa nina huzuni, maana itanibidi nimekuacha. Na nikikuacha, nani awezaye kukuokoa? Maana shetani na dhambi zake anakudanganya tu. Ni kwa kitambo kidogo, pia naye nitamwangamiza katika ziwa la moto. Nami nitasema habari zangu mwenyewe, kwa kuwa wanadamu hunigeuka niwatumapo, lakini nami nitasema sasa habari zangu mwenyewe. Kila atakayezisikia habari zangu naye kuzitii, nani ataweza kumsimamisha asije kwangu? Mwana mpotevu atakaporudi, nitamlaki kama baba, maana mimi ni baba mwema, nikumbukaye uzuri wa mwanangu. Ninyi wanadamu, kwa nini mnaishi dhambi makanisani? Ninyi wanadamu, kwa nini hammtii Bwana Mungu wenu? Mnadhani ninyi ni familia ya Mungu? Mungu alikuumba. Mungu hakukuzaa, alikuumba. Ndo sasa Mungu anakuzaa katika roho. Maana kila asikiaye mahubiri yangu na kuyatii na kuyaishi na kuyaamini maneno yatokayo ndani ya kinywa changu, naye ana kibali cha kuitwa mwanangu, maana nimemzaa katika roho, naye atakuwa roho kama nilivyo roho, naye ataishi mahali ambapo mimi nitaishi. Naye ana uhakika wa kuiona paradiso mpya, ambao ni nyumbani kwa watakatifu, ni nyumbani kwa wale waliojikana, ni nyumbani kwa wale waliojisafisha. Ataona uzima ule wa milele, nao wenye dhambi wataungama, Na wenye dhambi watalalamika wakilia sauti yangu wakisema, E Bwana Yeshua Kristo, tusamee. Nami nitasema, nalikuwa duniani nikiwaambia habari zangu mkanidharau. Sasa mnataka kuniheshimu kwa sababu ya mateso ya jehanamu? Ninyi ni wanafiki. Nami nitaondoka mbele za uso wao, nami nitarudi katika uzima wa milele. Glory ayasika masi lodra ayasika lasika. Bora ukatamani sana kuishi utakatifu. Mtafute Mungu, mtafute Mungu, mtafute Mungu, mwamini Mungu. Mungu anapatikana. Kama umefika hapa kwenye channel, basi una uhakika wa Mungu kuwa sehemu ya maisha yako. Kama unataka, usipotaka basi maamuzi ni yako. Umewekewa mbele maamuzi. Amua mwenyewe, amua mwenyewe, amua mwenyewe, amua mwenyewe. Haleluya! Asante sana, mbarikiwe.